Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna wasia ambao nataka kuwapatia ndugu Waislamu katika kuupokea na kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika masiku haya, wengi katika sisi hufanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa watu kujaa madukani, mashopping tofauti tofauti, vibakuli vipya, sahani mpya, vikombe vipya na mambo mengine ya kidunia dunia. Lakini ukakuta Muislamu hayuko tayari kuandaa moyo wake sahihi kwa namna atakavyopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo, kabla hatujaingiliwa na huu mwezi, kuna nyasia 10 ambazo napenda kuwatajia kiharaka haraka ili tupate kuzieka ndani ya nyoyo zetu na kuzifikiria, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani ukitufikia uwe tumeupatia haki yake. Wasia wa kwanza, taarraf ala fadhaili shahri ramadhana wa sharafi makanatihi. Ndugu Muislam, ya kupasa kabla hujaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani utambue ubora wa mwezi huu na utukufu wake. Unapoutambua ubora wa mwezi huu na utukufu wake, hili litakufanya wewe uupatie haki zake. Watu wengi hushindwa kutekeleza haki za Ramadhani kwa kutojua ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo, kabla mwezi haujaingia, tambua ubora wake ni upi, utukufu wake ni upi. Hili litakupa wewe moyo na litakupa wewe hamasa ya kuweza kuupatia haki zake na kujifungamanisha na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka ndani ya mwezi kama huu. Wasia wa pili, taallam ahkama saumi hatta tukammila siyamaka wa tuaddihi ala akmali alwajhi. Jifunze kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia kujifunza ahkamu za kuhusu saumu. Wengi hufunga lakini wakawa hawajui ahkamu kuhusu saumu zazungumzia nini. Mtu hufunga hajui tekoyo fulani likimtokea, je, saumu yake iko sahihi ama haiko sahihi? Nikifanya hivi katika mchana wa Ramadhani ni sawa ama si sawa? Wengi katika sisi hatuyajui hayo. Kwa hivyo kabla hatujaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayo yote yatafute kwa wanazuoni, kwa mashekhe, kwa maustadhi, soma vitabu tofauti tofauti upate kujua ahkamu zinazofungamana na saumu ili upate kuitekeleza saumu yako kwa njia ambayo kwamba anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia watatu, takhaffaf min adh-dhunubi wal maasi bitawbati kabla Ramadhan. Punguza madhambi yako, punguza maasia yako. Kila mmoja yuwamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili na hili. Kwa hivyo yale makosa ambayo kwamba wewe wayafanya kwa kipindi hichi, achana nayo, punguza mzigo wako, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ukiingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha kuleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili litakufanya wewe uitambue Ramadhani na uipatie haki yake. Wasia wa nne, aniyatu sadiqa, kuwa na nia ya ukweli kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafaa kufungwa, humfungii mtu bali wafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue ya kwamba innamal a'malu binniyat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yote tunayoyafanya ayazingatia nia. Bila ya nia iliyo sahihi, nia njema, matendo yako yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuachia mwenyewe. Wasia wa tano, dhaa niqatan asasiya tasaa litahqiqiha fi hadha shahr, weka pointi za kimsingi ambazo kwamba wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakwenda kuzitekeleza. Kuwa na barnamiji ambayo utakuwa ni mwenye kuifuata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eka barnamiji ya kwamba mimi nitadumu na swala tano kwa jamaa, na katika kipindi hichi ambacho kwamba pengine ikiwa misikiti bado haijafunguliwa kwa sababu ya janga la korona tulilonalo, basi hakikisha ya kwamba utaswali nyumbani kwako kwa wakati, hutokuwa ni mvivu katika kuzitekeleza hizi swala ambazo kwamba ni za faradhi. Eka barnamiji ya kusoma Qur'ani. Tukisoma Qur'ani misikitini, Hivi sasa misikiti imefungwa, haina maana kwamba Qur'ani isisomwe. Soma Qur'ani ndani ya nyumba yako. Kwa kusoma kwako Qur'ani ndani ya nyumba yako, pia utaikundua nyumba yako kama Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyozungumza katika hadithi tofauti tofauti zilizopokewa kutoka kwa sahaba wake Abu Huraira radhiallahu anhu. Weka barnamiji ya kuleta adhkar, leta barnamiji ya kusikiliza khutba, kusikiliza mawaidha hata katika mitandao. Kama kwa mfano misikitini kutakuwa hakuna fursa za watu kutoa madarasa, lakini katika mitandao usikose kuingia na kufaidika na faida ambazo mashekhe tofauti tofauti watakuwa wakitoa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasia wa sita, albaiatu saliha, andaa mazingara ambayo ni mema. Mazingara mazuri yatakusaidia wewe katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana ikiwa vikao vyako ni vizuri, basi itakuwa ni rahisi wewe kudumu na twaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa marafiki wako ni wazuri, hii ina maana itakuwa ni rahisi kwako wewe kudumu na twaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kinyume na hapo, ikiwa vikao vyako ni vikao vibaya, vikao vya watu wabaya, vikao ambavyo kwamba havina kheri, utaiharibu saumu yako katika vikao kama vile. Ukifuatana na marafiki wabaya, utakuwa ni mwenye kusengenya, itakuwa ni mwenye kufanya mambo ambayo kwamba si ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuwa umeiharibu ile saumu yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu bia, environment, mazingira ambayo wewe umeyachagua kukaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yalikuwa si mazingira ambayo ni mazuri. Wasia wa saba, atahyiatu nafsia, maandalizi ya kiroho. Zungumza na nafsi yako kuhusu mwezi wa Ramadhani na utukufu wake na fadhila zake, na ulazimishe moyo wako, lazimisha roho yako idumu katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiathirike na anasa zozote, isiathirike na mabaya yoyote ambayo kwamba pengine huenda ukayaona ama yakakupitia katika uso wako. Vile vile wasia wa nane, kithirisha kumuomba dua kabla hujaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu akufikishe katika mwezi kama huu na akuwafikie kutenda mema ndani ya mwezi kama huu. Vile vile wasia wa tisa, alqiraatu fi siyari salihina, tujilazimishe hivi sasa kusoma vitabu za mwenendo ya watu wema waliopita. Kuna sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna tabiina ambao kwamba walikuja katika ulimwengu kama huu wakatenda mazuri ambayo kwamba ni ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakasajiliwa mazuri walioyafanya katika vitabu. Sasa yatupasa sisi kuyasoma na kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba wao waliyatenda, ili na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni rahisi kwetu sisi kuiga yale ambayo kwamba wameyafanya. La mwisho, ujue ndugu Muislamu, wewe kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha kukufungulia mlango wa pepo. Kwa hivyo ikiwa kuingiliwa kwako na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Mungu kukufungulia mlango wa pepo, basi fanya haraka uingie katika mlango huo wa pepo ili usije ukapata hasara. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.